Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY pamoja na Dulla Makabila na demu wake mpya. CARRYMASTORY, Dulla Makabila pamoja na demu wake mpya Dulla Makabila ambaye anajiita anaitwa Leila, lakini kwenye mitandao ya kijamii anatumia P_la. Unaona bwana. So yeah, na hapa bwana Juma Lokole ndo amekuja hapa na kutia neno baada ya kuwa pia amepata hii video ya Dulla Makabila akiwa na huyu mwanamke wake mpya, na Juma Lokole akaja akasema he, makubwa makubwa haya jamani. Unaona bwana. So yeah, kwa upande wa Juma Lokole, kwa upande wa CARRYMASTORY na pia ameweza bwana kutia neno hapa ambapo bwana ameposti hiyo video ya huyu Dulla Makabila akiwa na huyu mwanamke wake.
To you. Happy birthday, dear Taylor. Happy birthday to you.
Unaangaliwa mimi kama birthday yangu sasa.
Sasa hujamlisha sasa birthday girl.
Na mlishe jamani.
Mlishe mwenzio.
Utashiba sasa.
Amshibi. Ah, jamani, vigelegele kwa mara nyingine tena.
Mr. and Mrs.
Msemaji wa familia.
Wow, wifi kama wifi.
Wifi kama wifi.
Tena wifi namba mbamba. Tunakupenda.
Alafu nakuja na kusema kwamba ila Dulla anapenda mademu weupe, anasema akiwaona tu anachanganyikiwa, suni anafunga naye ndoa. Na Dulla Makabila tunafahamu ni mwendo wa kuoa tu. So CARRYMASTORY anasema kwamba Dulla Makabila akiwaona wanawake weupe kiukweli anachanganyikiwa. Anachanganyikiwa. Tunafahamu yule nesi ambaye anaishi Marekani yule, yeye alikuwa sio mweupe yule. Kama sikosei, kwa kama maji ya kunde fulani hivi. Lakini pia Zailisa ni mweupe, huyu Leila ni mweupe. So yeah. CARRYMASTORY anasema anapenda kweli kweli Dulla Makabila mademu mweupe. Akaja akasema pia kwamba hii nikajua ni Angela. Anasema kwamba atalikava yeye. Anasema Dulla Makabila naye amuhamishe dada wa watu na room yake moja jamani. Okay. So hapa watu wanadisi kweli kweli kuhusiana na chumba cha huyu mwanamke kwamba anaishi kwenye chumba kimoja. Akaja akasema unajua kuna muda bwana unaachwa alafu unachanganyikiwa. Mimi namuelewa Dulla. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah msichana mzuri jamani. Kwa sababu kwamba mtu asiguse komenti yangu, kaka Haji pekee ndo anaruhusiwa kugusa hii comment. Kwa sababu kwamba kwa haraka haraka nilivyomuona shemeji yetu mpya, anasema kwamba tujiandae na nyimbo mpya. Kwa sababu kwamba Dulla anajua kuchagua pin aise. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole ubarikiwe sana, wahini kwenye app tutaipata free. Okay, huyu akaja akasema kwamba Bugatti kwamba Bugatti mke huyu, anasema kwamba anamuanika mwenyewe kama sufuria ya Nifa, atalia tena. So huyu hapa amemtag Bugatti kwamba Bugatti mke mwingine huyu huku. Dulla Makabila akamwanika mwenyewe kama sufuria za Nifa. Huyu akaja akasema pia kwamba sema huyu Dulla Makabila bwana anatakiwa apewe tuzo ya mkakamavu mkuu wa UTI sugu Tanzania. Yakaja akasema huyo kaka anapenda mapenzi. Anasema kwamba mpaka mapenzi ya mbabue, mwacheni tu atalia sana mwaka huu. Kwa sababu kwamba hapo ni sitting room au maana naona kitanda, naona fridge, naona jiko la gesi ndogo, naona sufuria juu yake. Yakaja akasema kwamba mzungu akileta hapa, kwamba mzungu akijileta hapa tutamuua. Yakaja akasema sasa hawa ndio mademu wa Dulla Makabila. Mkali alafu wa Uswahilini, achana na wale wa upande wa wapenda fame. Yakaja akasema pia kwamba si Angempangia apartment nzuri jamani. Anyway, hongera zake. Yakaja akasema pia kwamba sasa mawifi popote tupo, naomba msiseme Amina, naomba msimseme Amina please. I know vile mawifi tunatakiwa kuwa. Yakaja akasema nilisikia paa akafanya aha akaelekea Dubai. Yakaja akasema sasa Dulla Makabila safari hii hao mademu wajaze mimba wote ili usije ukaumia. Mwingine pia akaja akasema huyu atachukuliwa na we zombie. Yakaja akasema sio Rushaina tena jamani. Yakaja akasema hivyo kwa akili yako wanadeti, niliwaambia mnachezewa tu akili. Yakaja akasema afadhali jamaa amepata wa kumridhisha moyo. Yakaja akasema kwamba ndio, anasema hii ndo kata mti panda mti. Kwa sababu kwamba sawa sawa, sikuelewa wengine wanakuja na kwamba wengine wana kwamba sawa sawa, sikuelewa kwenda mwingine anakuja naye akizingua mwendo ule ule, sijui maana gani huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba alafu anaonekana mcharuko hatari huyo dem. Huyu akaja akasema kwamba kashamcharukia nani wewe. Huyu akaja akasema kwamba kafupi lakini kazuri. Kwa sababu kwamba nani sasa kwamba nani sasa akae kwa kutulia. Nani aliwaambia kwamba nani aliwaambia hatujatulia. Mwingine pia akaja akasema kwamba makasiriko mabaya sana. Akaja akasema sio tena Rushaina jamani. Akaja akasema hapo kwenye rangi moja, kwani Dulla Makabila ana rangi ngapi? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Da, nilijua Rushaina ise moyo ungenienda mbio ningeanguka hapa. Akaja akasema eti rangi moja mwili mzima ila wewe. Akaja akasema mbona mcharuko huyu naye. Akaja akasema anatumia nguvu sana kwa sababu kwamba proud to be Christian. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba swala la muda huu. Akaja akasema kwamba anaumia huyu kaka jamani. Akaja akasema nilivyosikia paa nikafanya ah. Akaja akasema pia kwamba huyo ni Rushaina, kwamba huyo ni Rushaina au mpenzi mwingine, maana Dula naye du hana baya. Akaja akasema huyo sasa ni kwamba huyo sasa ni wa Privadinho. Anasema kwamba mwendo wa kuteka tu. Akaja akasema Upwiru ni fire. Akaja akasema kwamba jana Mwanza Dulla Makabila alipoa sana. Hakuchangamka kabisa. Sijui stress. Akaja akasema asubiri kula makande. Akaja akasema sasa sema huyu mtu hapana ise.